Bana wanangu Bongo 24, mnaitwa Mr. Mambe. Naendelea kukumbusha kwamba tupo kwenye birthday ya Tinwhite, lakini pia moja kati ya watu ambao wamekuja katika birthday hii ni Madam Simba. Tutapiga naye story hapa kupitia Bongo 24. Najua mmemzoea huyu. Tulikuwa birthday party tukaenjoy sana mayachi nini. Leo yupo kwenye birthday party, tutapiga naye story siku ya leo. Madam Simba,
Poa.
uko vizuri?
Niko poa.
Oh, pendeza.
Asante.
Wigi hii lenyewe lakini hili kabisa.
Original.
Shingapi?
Sijui nimepewa zawadi.
Uvai vitu feki feki
Hamna kawaida.
kabisa. Karibu kwanza kwenye party by the way.
Asante, shakaribia.
Sasa ningetaka kujua kwanza ukaribu wako wewe pamoja na Tinwhite kwa sababu nimekuona una ukaribu na wasanii wengi sana Madam Simba.
Ni kakaangu, hata kwenye birthday yangu alikuja.
Karibu wa kindugu tu.
Ni kaka yangu kabisa.
Eh?
Sio kaka wa kuzaliwa tumbo moja, lakini ni kakaangu hapa mjini, ni kakaangu.
Ah. Nikataka niseme pengine wewe Madam Simba kina Rich Mavoko au Tinwhite familia sana.
Ni familia kwa hapa mjini, tunasaidizana pia. Ni kakaangu.
Kabisa. Ila harakati zako zinaendelea.
Tunamshukuru Mungu, tunapambana.
Kabisa. Nani sasa hivi anakuumiza kichwa sana Madam Simba?
Hapana, hayupo na wala hawezi kutokea, ni Mungu tu na mama yangu labda.
Kuna mdada yule nilisikiaga kusumbua sumbua sana mitandaoni huko.
Haiwezi tokea. Kawaida changamoto zipo, maisha lazima kuwe na changamoto ili maisha yaende. Lakini mimi kama mwanamke, kama mama, nastahili nisimame kwenye msimamo wangu, niangalie nini natakiwa kufanya, familia yangu inahitaji nini, kwamba kama waliotuzunguka wanahitaji nini, ili mradi nisitoke nje ya maadili.
Sawa sawa. Mara ya kwanza tunafanya kazi na wewe ulienda kusaidia watoto wenye uhitaji Kigamboni. Then baada ya hapo ukaja ukafanya birthday party. Ulifanya pre-party before, then ukaja ukafanya birthday party kwenye yacht. Nikafuatilia mtiririko wa comment za walimwengu. Madam Simba anajikuta sana, anatuonesha amejipata na hela.
Naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu nilivyokuwa chini pia walikuwa wanasema, nimepanda wanasema. Kwa hiyo binadamu kazaliwa anasema kwamba mtoto asipolia atapigwa ili aseme. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoka hapa nikamwambia mtu kwamba usifanyeje, usiongee. Na vita ndio vinavyomuimarisha mtu. Kwa hiyo ukikataa, ni kwamba mti mwenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kigamboni nimefanya, namshukuru Mungu nilipofika nimepata wadhamini na tayari swala la bima liko tayari, tunaendelea kufuatilia. Namshukuru Mungu kwa utendaji wake na uona wema wa Mungu kwangu. Kwa hiyo siwezi nikakaa nikabishana na mtu eti nikabishana si na mwanamke si mwanaume, hapana. Mimi namheshimu mdogo, namheshimu mkubwa, namheshimu mzee, namheshimu kijana. Nawapenda wote kama wanavyonipenda. Unavyonichukia mimi unanifungulia njia, kwa sababu mimi sikuchukii. Alafu unavyonichukia unakuta labda mimi sijui kama unanichukia. Kwa hiyo bora uniface kwamba mimi nakuchukia, mimi nitakuwa najua, lakini kama unanichukia sijui. Nahisi mimi niko hivi nilivyo ndo Madam Simba alivyo. Si fake life, niko hivi hivi unavyoniona.
Sasa una range mbili lakini sikuoni mitandaoni kwamba nina range hii hapa ndo kadi, wakati wenzako kina Gigy Money au kina Mr. Beto Ndinga tu makadi manini. Kwa nini unajitofautisha Madam Simba?
Mimi ni mtoto niliozaliwa katika familia ya kimaskini. Kwa hiyo najivunia umaskini wa nyumbani kwetu. Mamangu ni mama bora, naweza nikasema kwamba kabla ya kuja mjini alikaa na mimi akanifunza. Na unaambiwa nabii akubariki kwao. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoka namuonesha nani kwa faida ya nani. Unaona, kwa hiyo gari, kuna wengine wanaona gari kama ufahari, lakini mimi naomba, yani naona kama ni kitu cha kawaida, sababu sio kwamba mimi nimenunua gari wa kwanza nitaonesha range mimi. Mwingine sasa hivi kuna namba hii, mimi nitaonesha namba hii. Kesho ikitoka mimi sitonunua, ataonesha mwingine. Sioni ufahari wa gari. Mimi naona kama chombo tu cha starehe basi. Kwa hiyo haina haja ya kumtangazia mtu nimenunua gari. Hapana.
Wanaotangaza ni washamba.
Sijasema ushamba, siona kama mimi labda mimi napenda kuficha vitu vyangu, sababu Wabaya watu, sio kwamba wanyama ndo wabaya. Sasa hivi tulipofikia kwamba uko razi ukutane na mnyama usiogope, lakini ukikutana na binadamu ukaogopa. Watu tunaowathamini ndo wanaotuumiza. Kwa hiyo ni bora ufiche. Kwani unamtangazia kwa ajili ya nini? Hata Yesu mwenyewe hakuna, kuna dhani kuna vitu vyake vya siri alivyokuwa anaficha na vilikuwa vina manufaa.
Sawa sawa. Tangu mwaka 2023 uanze, nyimbo gani ulikuwa unaisikiliza sana?
Ile si ngwambie nyimbo gani kwa kweli, labda naweza nikakwambia kwaya, sababu unaposema huko kote nilikuwa bado niko katika shule ambayo nisomea masista. Kwa hiyo naweza nikwambia kwaya. Muziki nilikuwa nasikiliza, kama muziki ambao nilikuwa naupenda wa Bob Waisa, Nisamee. Nilikuwa naupenda sana.
Okay. Kwa hizi I'm Single Again, Shoe wewe zisikilizi.
Amna, nasikiliza, si unajua kila mmoja kuna kipenda roho. Unaona mimi naweza nikaweka ile nyimbo. Nikiweka nyimbo ya Mdogi, si uniambia kama naja, nikaisikiliza kuliko hizi nyimbo zilizopo. Ila nyimbo ni nzuri, nazipenda. Hivyo nasikiliza lakini siziwekei nini maanani. Kuna nyimbo ambazo mimi napenda. Na Yesu kuna kitu ambacho unapenda.
Yeah.
Na mimi ndio hicho kitu ninachokipenda.
Kabisa. Ila kati ya Shoe na I'm Single Again ipi wewe unaipenda zaidi?
Kati ya nini?
I'm Single Again Harmonize na Shoe ya Diamond Platnumz.
Zote nazipenda. Zote nzuri, wamefanya vizuri. Alafu mimi siwezi ku comment sababu mimi sio msanii, mimi sio nini, sijui chochote, mimi nasikiza zote nzuri kwa kweli, nazipenda zote.
Hapo kwenye kupenda kwao umenikumbusha upo single.
Hapana, siko single.
Umempata wako.
Ndio.
Uko wapi?
Yupo, utamuona.
Eh?
Utamuona leo leo nimekuja naye, yupo.
Atakuja.
Sana yupo, nampenda, ananipenda. Kwa siwezi kumficha yeye, sio bangi. Yupo hadharani.
Bwana, malizana na watu wako kupitia Bongo 24.
Nawapenda sana sana. Na mimi tuendelea kufanya mengi, tuendelee kumuomba Mungu, tuombeane kila mmoja kwa imani yake.
Kabisa. Haya manukato umechukua wapi haya? Unajua mpaka nami naanza kunanukia ujue.
Kazi ya Fabi yuko Sinza, karibu na kwa Jonijo.
Okay.
Yeah.
Bana, asante sana Madam Simba. Nafurahi kupiga story naye.
Asanteni pia, karibuni tujumuike kwa pamoja.
Haya.
Sisi ni ndugu.
Si ndio? Sisi ni familia.
Yes.
Sisi sio milima.
Tutaonana, tutakutana, tuombe uzima.
Sawa sawa. Bwana, huyu ni Madam Simba. Nafikiri katika vitu ambavyo umevizungumza kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza na kuna vitu ambavyo utajua kuhusiana na yeye. Lakini pia nikukumbushe kwamba mwaka huu 2023 kuna project ambayo alifanya kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji. By the way, kwenye ahadi ambazo alizitoa kuna baadhi ametimiza na kuna baadhi kama bima zinakuja, si ndio? Sawa, huyo ndo Madam Simba na hizo ndo project zake. Mbele tumambe na hii ni Bongo 24. Shout out to ambao anazidi kuichagua, kusubscribe, kulike na comment. Tusomane wakati mwingine. Ciao.